Jana kulikuwa kuna malalamiko ambayo yaliwasilishwa na klabu ya AFC Leopards kutoka Kenya baada ya kumalizika mchezo ambao uliwakutanisha Simba Sports Club ya Tanzania dhidi ya AFC Leopards kutoka Kenya. AFC Leopards walilalamika ya kwamba mchezaji Lamine Moro wa klabu ya Simba ambaye alikuwa amevaa jezi namba 17 ya kwamba hakustahili kucheza katika mchezo ule kwa sababu ni mchezaji ambaye hajasajiliwa. Kamati ya maandalizi ya kimataifa ya mashindano haya ya SportPesa Cup 2019 ilikutana jana na kuweza kupitia malalamiko hayo ya AFC Leopards. Na baada ya kupitia malalamiko hayo, imeonekana ya kwamba mchezaji Lamine Moro ambaye alikuwa amevaa jezi namba 17 katika mchezo wa jana ni mchezaji sahihi kucheza katika klabu ya Simba katika mashindano hayo kama ambavyo kanuni zinavyoruhusu kupitia kanuni ya 5 kifungu kidogo cha 5 ambacho kinazungumzia wazi ya kwamba mchezaji ambaye atashiriki katika mashindano ya SportPesa Cup 2019 ni lazima awe na leseni kutoka katika shirikisho ambalo anachezea mpira katika nchi husika. Lakini pia vile vile kanuni hiyo imeenda mbali zaidi ikazungumzia ya kwamba shirikisho la nchi husika linaweza kutoa leseni ya muda kwa wachezaji watatu kama timu itahitaji kuongeza wachezaji watatu kwa ajili ya mashindano hayo. Kwa hivyo Simba wao waliomba kwa ajili ya mchezaji huyo anayelalamikiwa na wakapatiwa leseni na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Leseni ambayo walipatiwa ni yenye namba 002821M94 ambayo ilitolewa Januari 15, 2019. Kwa maana hiyo basi mchezaji Lamine Moro ni mchezaji ambaye anaruhusiwa kucheza katika klabu ya Simba katika mashindano haya akiwa na leseni ya muda ambayo imetolewa na timu. Utaratibu uko hivi: timu inapokuja na mchezaji, kwa sababu kuna timu ambazo zinataka kuongeza wachezaji, si ndio? Maanake ni kwamba wanakuwa ni kama wako kwenye majaribio na mchezaji husika, si ndio? Wanahitaji mashindano haya kumtumia, kumuona zaidi na vitu kama hivyo, au kwa sababu nyingine ambazo wanaweza wakaja nazo. Na ndio maana klabu yoyote imeruhusiwa ya kwamba bwana, tumekuja na mchezaji huyu kwa maana kwamba tunataka ashiriki kwenye mashindano haya, leseni anayo? Maanake ni kwamba leseni hana. Utaratibu ni nini? Utaratibu ni kwamba timu inaruhusiwa kuongeza wachezaji watatu kutoka kwenye shirikisho husika. Kwa hiyo unaomba kutoka kwenye shirikisho husika kwamba nina mchezaji Yahaya Mohamed nataka kumuongeza katika mashindano haya, si ndio? Maanake ni kwamba wanakuconsider, wanakupa hiyo na ndio maana inakuwa ni ya muda. Ni ya muda kwa maana ni kwamba baada ya mashindano hayo maana yake automatically inakuwa haipo.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua tuzo.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.